الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باصرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika Suratul Qiyama, sura ya 75, tunakwenda katika aya ya 21, 22, tunakwenda katika aya ya 16. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anamtuma Jibril kumpelekea Qur'an Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa na ham sana, anapupa sana kutaka kuisoma Qur'ani kwa haraka na kutaka kuihifadhi kwa haraka. Jibril anapomsomesha naye anamfatisha vile vile. Allah akamwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usiutikise ulimi wako kwa haraka ili upate haraka kuihifadhi hiyo Qur'an ama kuisoma hiyo Qur'an. Inna alaina jama'ahu, hakika ni juu yetu kuikusanya hiyo Qur'an katika kifua chako na kukuhifadhisha. Wa Qur'ana, na ni jukumu letu kukusomesha wewe hii Qur'an. Fa idha qara'nahu, tunapokusomea hii Qur'an kupitia Jibril, Jibril anapokusomea hii Qur'an aya, fattabi'i Qur'ana, basi fata ule usomaji wake. An Muslim rahimahullah fi sahihihi an Ibn Jubair an Ibn Abbas qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'aliju min at-tanzil shidda kana yuharriku shafatayhi faqala li Ibn Abbas ana uharrikuhuma kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuharrikuhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaisoma Qur'ani kwa haraka sana, alikuwa anakuwa na hamnayo kutaka kuisoma kwa haraka. Sasa Allah akamwambia la tuharrik bihi lisanaka. Katika Sunan Tirmidhi, Sa'id ibn Jubair riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Anasema kana Rasulullah, Abdullah ibn Abbas anasema ilikuwa ni tabia ya Mtume, yani ni Mtume ndivyo ilivyokuwa anapoteremshiwa Quran. Idha nazala alayhi alquran, anapokuwa ameteremshiwa Quran, yuharriku bihi lisanahu, anautikisa ulimi wake kwa haraka ili apate kuisoma hiyo Qurani kwa haraka. Yuridu an yahfadhahu, alikuwa anakusudia aihifadhi kwa haraka. Fa anzala Allahu azza wa jalla au tabaraka wa taala, Allah akamteremshia aya hii, la tuharrik bihi lisanaka, usiuchezeshe, usiutikise ulimi wako kwa ajili ya hii Quran, litajala bihi, ili upate kuihifadhi haraka. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema fakana yuharriku bihi shafataihi, Mtume alikuwa akitikisa midomo yake wakati anaposomeshwa Quran. Baada ya kuambiwa, wakati Jibril anamsomesha naye alikuwa anaisoma kwa pupa na ule ulimi wake unauona kama unacheza. Baada ya hapo Mtume akawa Jibril anamsomea naye anatikisa mdomo wake namna hii, yuharriku shafataihi, anatikisa mdomo wake wa juu na wa chini. Waharaka Sufyanu shafataihi, na Imamu Sufyanu rahimahullah naye alikuwa akitikisa midomo yake anapoisoma Quran. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahih. Kwa hiyo Mtume kwa nini alikuwa anautikisa ulimi wake na mwishoni akawa anatikisa kinywa chake? Maana yake ni kwamba sawasawa na mwanafunzi anapokuwa, hasa kwa wale walimu ambao wanahifadhisha Qur'ani katika vituo vya kuhifadhisha Qur'an, vile vituo vya kuhifadhisha Qur'an, kwa mfano kama hapa Kigamboni kwa Ibn Jazari, markazi ya Ibn Jazari kwa Sheikh Asa pale hafidhahullahu min kulli makruh, ni kwamba mwanafunzi anakuwa anamwangalia mwalimu anavyomsomesha Qur'an, ndivyo inavyokuwa. Kwa mfano tulipokuwa pale wakati tunasoma Kisauni mwaka 87, 88, 89, 90, Sheikh Abdul Qayyum alikuwa anawasomesha vijana, anawahifadhisha Qur'an, walikuwemo vijana wa Kitanzania vile vile. Yani unamuona yule mtoto anamwangalia mwalimu wake anavyosoma, na yule mtoto anamfatisha maneno vile mwalimu anavyosoma, naye anamfatisha, kwa sababu anajua mwalimu akitoka pale lazima ambane. Na ndio maana utawakuta watoto waliohifadhishwa Qur'an wakitoka pale anaisoma Qur'ani mpaka unaona raha, mzazi unajisikia fahari kwamba mwanangu anaisoma Qur'an. Kwa hiyo Mtume akakatazwa kwamba asiisome Qur'an kwa kutikisa ulimi wake haraka haraka. Kwa hiyo akawa anatikisa kinywa chake baada ya kuwa amepata maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Allah akaambia inna alaina jam'ahu wa qur'ana, hakika ni wajibu wetu. Mwenyezi Mungu anaambia ni wajibu wake yeye, jam'ahu, kumkusanyia hiyo Qur'an katika kifua chake, wa Qur'ana, na ni wajibu wake Allah kumsomesha hiyo Qur'an kupitia Jibril. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha qara'nahu, tunapokusomea hiyo Qur'an msikilize Jibril, fattabi Qur'ana, sikiliza ule usomaji wake anavyoisoma Qur'an. Thumma inna alaina bayana, kisha ni wajibu wetu kukubainishia hiyo Qur'an, kwamba wewe utasomeshwa, lakini Allah atakubainishia kwamba Qur'an hii inasomwa vipi. Allah anasema kalla kalla, sivyo nyinyi wanadamu, bal tuhibbuna alajila, wanadamu mnapenda sana maslahi ya dunia. Tuhibbuna alajila, wanadamu mnapenda sana maisha ya dunia. Hakuna asiyopenda dunia, kila mwanadamu anapenda dunia, lakini ina maana ni kuipenda dunia sana ukaona kwamba hapa ndiyo umefika. Qur'ani ikasema watadharuna al-akhirah, na mnaisahau akhira. Watadharuna al-akhirah, mnasahau kwamba mtarudi kesho akhira. Kwa hiyo mwanadamu Muislamu hapa anafundishwa kwamba ipende dunia, shughulikia dunia kiasi wezavyo, lakini sio dunia ikuzamishe moja kwa moja mpaka ukamsahau Allah, ukamsahau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukasahau lengo lako la kuumbwa. Kwa maana kwamba hapa tunafundishwa kwamba tuhakikishe kwamba tunaishughulikia sana akhera. Allah anasema kalla kalla, sivyo kabisa. Sababu ya kushuka hii aya, Imam Qurtubi anasema inna Aba Jahl la yu'minu bitafsiri alquran wa bayana. Huyu Abu Jahl haiamini tafsiri ya Quran, maana ya Quran na ufafanuzi wa Quran. Qurtubi akasema waqila kalla, maana yake kalla La yusallun wala yuzakkun, yuridu kuffara Makka. Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba hawa makafiri wa Makka kusali hawatokubali wala hawatokuwa tayari kutoa zaka. Bal tuhibbuna alajila, bal tuhibbuna ya kuffara Makka, ya kuffara ahla Makka, bal nyinyi watu makafiri wa Makka mnaipenda alajila, addaru dunya wal haya, mnapenda maisha ya dunia na maisha ya dunia. Wanadamu wanapenda sana dunia sana sana sana, na ndio maana hakuna mtu asiyopenda dunia, kila mtu anapenda dunia. Lakini dunia hii ndugu zangu ni dunia ya kuondoka, na sisi wenyewe wanadamu tunaondoka. Kwa sababu hebu fikiria, chukulia karibu tu, wako wapi watu ambao walikuwepo wamezaliwa miaka 1901? Hawapo. 1930, wengine bado wapo ambao Allah amewapa umri, wengine labda mpaka baadhi ya majumba ambayo inawezekana yapo. Jana nilikuwa Zanzibar Jumapili jana tarehe 28 mwezi wa 11 2021, nilikuwa na muhadhara kule na akina mama, nilialikwa darsa, kisha nikaenda Radio Nuru nikafanya kipindi live. Nilikuwa sehemu moja Zanzibar inaitwa Mfenesini. Sawa. Wakati natoka bandarini na wenyeji wangu, nipo kwenye gari, nilikuwa naangalia majumba ambayo yako pembezoni karibu na maeneo ya Bububu. Kuna ukuta ambao ule ukuta ukiangalia unaona ukuta ule una miaka zaidi karibuni 50. Lakini kuna nyumba nimekuta imeandikwa 1940. Yule aliyoijenga ile nyumba haipo duniani. Ile nyumba ina maana mwaka 1940 watu walikuwa wanasema pale Unguja, bana, umeiona ile nyumba pale pwani pale Bububu, hatari, nyumba nzuri ya kifahari, lakini hayupo, ameshaondoka, ameshaondoka. Ina maana kwa wakati huu mwaka 40 ilikuwa ni nyumba ya kisasa. Ukienda hapa Kariakoo, mitaa ya Uhuru, mitaa ya Sikukuu, nyumba imejengwa mwaka 1960. Ni nyumba kwa wakati ule ilikuwa ni nyumba wanasema bana, umeiona mjengo huo, sawa. Lakini wale waliojenga zile nyumba wote hawapo, na wale ambao waliotaka kuzichukua zile nyumba kwa nguvu, kuwanyang'anya wenye nyumba, nao hawapo duniani. Ukija hapa mtaa wa Lumumba, mtaa wa Lumumba kuna nyumba ya kawaida iko chini ya mkungu. Ile nyumba imejengwa mwaka 1935. Mwaka 1935 bado ipo ile nyumba. Yule aliyoijenga mwaka 1935 kwa wakati ule mtaa Lumumba mwaka 35, ina maana alikuwa anasema bado umemuona jamaa ameshusha kitu kizuri sana wakati ule, lakini hawapo, wameondoka na nini? Wameondoka na matendo yao. Sasa Qur'ani inatukumbusha kalla, sivyo nyinyi wanadamu, nyinyi wanadamu tuhibbuna, bal tuhibbuna alajila. Qurtubi akasema tuhibbuna alajil ay daru dunya wal haya, mnapenda maisha ya dunia, mnaipenda dunia sana. Ni kweli, lakini dunia lazima tuipende kwa sababu dunia ni tamu, lazima tuishi. Lakini ili uingie peponi, njia ya kuendea peponi ni kutokea hapa duniani kwa kufanya matendo mema. Watadharuna al-akhira ay tad'una al-akhira, mnaipuuza akhira, wal amalu laha, na kufanya matendo kwa ajili ya akhira. Wa fi ba'd at-tafsir qal watadharuna al-akhira, qal al-akhira al-janna, kwamba mnasahau kwamba kuna pepo, kwa maana kwamba mtu anatakiwa afanye matendo mema, anatakiwa afanye matendo mema. Ndio maana ndugu zangu, tujitahidi kila mtu afanye matendo mema kulingana na nafasi yake. Hata kikombe cha maji kinampeleka mtu peponi. Kisoda kikiwekwa juisi kinaweza kikampeleka mtu peponi, kwa sababu ni matendo mema ambayo yanamfanya mtu aweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtaa mmoja hapa Kariakoo, kuna mtu mmoja amenunua kula mashine dukani kwake, maeneo ya spare spare hapa. Ameweka kula mashine, sihitaji ule mtaa. Yani ile kula mashine iko pale na kuna kikombe cha maji. Kila anayepita anakunywa yale maji, umeme juu yake, maji juu yake. Sawa? Ina maana kwamba huyu anajua kwamba ipo mimi siku nitaondoka, lakini bado vile vile Kitendo cha yale maji anaweka baraka katika biashara zake, sawa? Anaweka baraka katika biashara zake, kwa sababu sadaka ina baraka katika biashara, sadaka ina baraka katika umri, sadaka ina baraka katika maisha yote, sadaka inaondoa mabalaa kwa mtoaji wa sadaka, sadaka inaondoa misukosuko, sadaka inaondoa maradhi. Allah akasema watadharuna al-akhirah, na mnaipuuzia akhira. Ukienda katika Suratul Insan sura ya 76 aya ya 27, Allah anasema inna haulai yuhibbuna al-ajila, hakika hawa wanadamu wanapenda sana maisha ya dunia ya haraka haraka. Wayadharuna waraahum yawman thaqila, lakini wanapuuza yale yatakayokuja baada yao, siku nzito sana. Yawman thaqila, Mwenyezi Mungu amesema ni siku nzito sana. Maanake kiyama, siku ya kiyama ndugu zangu, Mtume anasema tudna shams, jua litateremshwa siku ya kiyama karibu na utosi wa wanadamu, karibu na utosi wa wanadamu itakuwa kiasi cha maili moja. Maili moja. Angalieni kabla ya kupata mvua kwa siku mbili hapa Dar es Salaam, joto tulilokuwa nalo ndugu zangu, joto lilikuwa ni hatari, ni moto, yani ni joto kali sana. Na hapa ndio wanatuambia wataalamu wa anga, wanatuambia ni jua liko umbali wa kilomita 99 milioni, kilomita 99 milioni. Lakini angalia jua linavyowaka mpaka leo, athari hata katika nyumba, kwa mfano umeme hamna, sawa, umeme hamna hivi sasa katika baadhi ya maeneo. Sasa hebu jaribu kukaa chumbani, sawa, jaribu kukaa chumbani, hakuna umeme, hakuna feni, sawa, hebu jaribu. Na wakati mwingine hata kama feni inafanya kazi, angalia lile vuguvugu ambalo linalokuwa linafanya kazi. Sasa una yauman thaqila, Mungu ameisifia ni yauman thaqila, sura ya 76 aya ya 27. Watadharuna waraahum wayadharuna waraahum yauman thaqila, wanaiacha wanadamu siku ambayo itakayokuwa ni nzito sana sana sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Ukienda katika Suratul Qiyama sura 75 aya ya 13, Allah anasema yunabba'ul insan yaumaidhin bima qaddama wa akhar, ataambiwa mwanadamu siku hiyo matendo aliyokuwa ameyafanya. Allah anaeleza hii siku ambayo watu wameipuuza, siku ya Kiyama. Anasema wujuhun, kuna nyuso za baadhi ya wanadamu siku ya Kiyama ambao ni watu wema, walifanya mema, walisali, wamekufa wanasali, wamefunga Ramadhan walipokuwa hawana dharura. Baadhi ya viumbe Ramadhani walipokuwa hawana dharura walifunga, kwa mfano akina mama, lakini funga za sunna, swala za faradhi, sala za sunna. Kuna baadhi ya sala za sunna ambazo nyingine sisi tumezipuuza, tumeziacha, lakini kuna wenzetu wanazifanya. Kwa mfano sala ya duha, salatu duha, ambayo ni sala inasaliwa baada ya jua kuchomoza kwa dakika 15, na kwa hapa Dar es Salaam ina maana mpaka kwenye saa 5 na dakika 55 wakati wa duha umekwisha. Unasali rakaa mbili mbili, sali rakataini sunnat duha lillahi ta'ala. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza, raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza, unatoa salamu, kisha unarudia tena unasimama, sali rakataini sunnat duha lillahi ta'ala. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza, raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Ukimaliza unamsabihi Allah, unafanya istighfar, unahallil la ilaha illa Allah, ama unakabbir Allahu akbar Allahu akbar, unasabbih subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, unafanya istighfar astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, au unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, wakati wa duha. Haya, kuna rakaa mbili za udhu ambazo ni swala za sunna ambazo wengi ni swala ya sunna ambayo wengi hatuifahamu. Bilal ibn Abi Rabah al-Habashi radhiyallahu anhu aliitwa siku moja na Mtume akamwambia, ya Bilal, wewe Bilal, sami'tu daffana alayka fil janna, nimesikia mlio wa viatu vyako peponi. Bilali, unatembea peponi, upo hai. Bilali yupo hai na Rasulullah yupo hai, wote wapo Madina. Na Mtume anamuona Bilal, anamuita Bilal, mbona nimesikia unatembea peponi wewe? Umefikia daraja hiyo, unatembea peponi ukiwa hai, hujafa. Amali gani imekupeleka mpaka umekuwa na kiki kubwa peponi? Kwa lugha nyepesi ya Watanzania, umekuwa na kiki kubwa sana peponi Bilal, Vipi? Bilal akamwambia ya Rasulullah. Katika sala za sunna nyingine ambazo tumeghafilika nazo, labda hatuzijui, Allah atuongoze, ni salatu zawal. Zawal, zawal, mwisho kuna l, zawal, sio zawadi, ni zawal. Sala hii inasaliwa baada ya jua kupinduka. Kwa hapa kwetu Dar es Salaam kuanzia saa 6:05, kila watu kulingana na majira yao katika mkoa wao. Unaweza kwenda Kigoma ukakuta saa 6:05 bado jua halijapinduka. Chukua mfano Kigoma, wao wanaswali adhuhuri hivi sasa saa 7:15, saa 7:30 ndio wanaswali adhuhuri, sawa. Chukua kwa mfano Maka hivi sasa mpaka jana saa 12 kasorobo ndio wanamaliza salatul fajr. 12 kasorobo ndio wanatoa salamu ya salatul fajr. Wakati Madina mpaka 12 kamili bado wanaendelea na rakaa ya pili, wanaendelea na rakaa ya pili Madina. Kwa ina maana yale mawio na machweo tunatofautiana. Sasa kwa hapa Dar es Salaam jua linapinduka hivi sasa, inawezekana saa 6:01 au na dakika 2. Sasa kile kipindi ni kipindi ambacho Mtume alikuwa akiswali. Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa Mtume tabia yake yudminu au yusalli baada anzalat ash-shams, Mtume alikuwa akisali baada ya jua kupinduka. Asema fasaltuhu, nikamuuliza Mtume, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, innaka tudminu salata fi hadha alwaqt, mbona nakuona unaswali sana katika kipindi hiki? Nisikilize ndugu zangu tulioko darasani, msikiti wa Mwenye Mkuu Mapipa hapa Magomeni, mbona unaswali katika hichi kipindi? Swala gani hii? Mtume akamwambia hadha waqtun, hiki ndicho kipindi ambacho yuftahu au tuftahu abwabu sama, ndio milango ya mbingu inafunguliwa. Fa uhibbu an yurfa li fiha amalun salih, na mimi ninapenda katika hichi kipindi matendo yangu mema yapelekwe. Na riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wakati jua linapopinduka milango ya pepo na milango ya mbingu ndipo inapofunguliwa wazi. Kwa hiyo anasema fa uhibbu an yurfa amali. Sasa kama Rasulullah katika kile kipindi alikuwa anasali na anaomba, mimi na wewe tunafanyaje? Ni hadith akhrajahu al-Imam Tirmidhi rahimahullah fi Shama'il al-Muhammadiyya wa sahahu Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Hapa tunapata hizi ni swala sawa, hizi ni baadhi ya sala ambazo tumezisahau, ni sala za sunna. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhun, nyuso za wanadamu, yaumaidhin, yani yauma alqiyama, siku ya kiyama, siku hiyo, nadhira, kuna nyuso zitakuwa zinang'aa. Kuna watu nyuso zao zitakuwa zinang'aa kama taa, nyuso zao zitakuwa zinang'aa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ila rabbiha nadhira, zitakuwa zinamtazama Mola wao. Yani watu nyuso zinang'aa, wanamtazama Allah, wamwangalie yule Allah waliokuwa wakimwabudu miaka yote, wanamsikia kwamba yeye ndio Allah, ndio Razzaq, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Al-Muntaqim, Al-Mudhil, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rauf, Al-Latif, Al-Hayy Al-Qayyum, Dhul Jalal Wal Ikram. Watu watakuwa na subiri kumwangalia Allah. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira ila rabbiha nadhira. Qurtubi akasema al-awwal min an-nadharati allati hiya al-hasan wan-ni'ma. Maana yake ni kwamba kuna watu siku hiyo nyuso zao zitakuwa zinang'aa siku ya Kiyama. Kuna watu nyuso zitakuwa zinang'aa siku ya Kiyama. Ila rabbiha, ila rabbiha nadhira, zitakuwa zinamwangalia Mola wao, yani wanasubiri kuangalia neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayekuwa amewaandalia. Katika Sunan Tirmidhi hadithi anaisimulia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah, Mtume anasema hivi, inna adna ahlul janna, hakika mtu wa chini kabisa ataonekana huyu ni mtu maskini, yani yuko, kwa lugha nyepesi nikisema mtanielewa, yani ni anayeishi uswazi peponi, yani mtu wa uswazi, yani mtu atakayekuwa anaishi adna, yani mtu wa chini kabisa, manzilatan Liman yanzur ila jinani, ni mtu ambaye atakayekuwa anatazama pepo yake, wa azwaji, na wake zake, wa khadamihi, na watumishi wake, wa sururihi, na makochi yake, masirat alfu sana, yani ana namna atakavyokuwa amepewa ardhi kiasi cha kutembea miaka 1000. Miaka 1000 atakuwa anaangalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Sasa mtu anaweza akasema kama ni miaka 1000 hapa duniani tutatosha? Angalia tu mpaka hapa tulipo dunia nzima. Mnafahamu kuna baadhi ya maeneo duniani mpaka leo tangu Allah alipoiumba dunia bado haijajengwa na haijakaliwa na wanadamu. Ipo mpaka leo. Mpaka leo. Unaweza ukachukua mfano, safiri na gari, unakwenda Mwanza au unakwenda Moshi, unakwenda Arusha au unakwenda Morogoro, tazama milimani na majabalini, ama unakwenda Tanga. Angalia baadhi ya maeneo ukiyatazama tu unaona hapa hajawahi kukaa mtu, bado ni namna ndivyo yalivyo, sawa, haijakaliwa na wanadamu. Unamkuta kuna mtu mwingine ana kijijumba kidogo, ndio uwezo wake. Mtu mwingine anajenga nyumba, nyumba inakaa katikati lakini imezungushwa na ukuta, sawa. Pembeni utakuta kuna sehemu ameweka za kupumzika, ameweka miavuli, ameweka vitu gani. Yani ukiingia kwenye nyumba, unaingia nyumba yenyewe, unaingia ukuta wa kwanza. We tangu unaingia kwenye ukuta watu wanakuona kwanza kwenye kamera na wanakuona umeingia na nini. Hii duniani, kesho akhera itakuwa vipi? Sasa haya yote ni sababu ya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewaandalia watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, Jarir ibn Abdullah al-Bajali anasema kunna inda Rasulillah, siku moja tulikuwa mbele ya Mtume, tuko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam julusa, tumekaa. Fanadhara ila al-qamari lailat al-badr, Mtume akautazama mwezi wa tarehe 15 16, hakuna wingu hapo, akautazama ule mwezi usiku. Faqala, akawaambia masahaba walikuwepo pale, innakum, hakika nyinyi masahaba wangu na waja wa Allah wote, satarauna rabbakum iyanan, mtamuona Mola wenu bayana, kama tarauna hadha alqamar, kama mnavyouona bayana huu mwezi. La tudamuna fi ru'yati, hamto kupata kizuizi cha kumuona. Fa in istata'tum, kama mnaweza mnataka kumuona Allah, alla tughlabu ala salati qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha faf'alu, kama mnaweza kuto kushindwa kwamba jitahidini mswali swala kabla jua halijachomoza, salatul fajr, na kabla jua halijazama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu watakaoingia, akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi, qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hapa tunapata mafundisho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wujuhun yawmaidhin nadhira, kuna nyuso za wanadamu siku hiyo zitakuwa zinang'aa. Na unajua mtu anapokuwa na furaha, hata ukiutazama uso wake unaona kama unang'ang'aa. Mtu anapokuwa na furaha, ana raha na jambo fulani, uso unaona kama unang'ang'aa. Lakini mtu kama ana jambo limemsonga, ukiutazama uso wake unasema, bana, vipi leo salama, lakini naona hupo katika hali ya kawaida. Ah, wewe acha tu bana. Ah, niambie bana. Ah, yani mtu unautazama uso tu, lakini kuna mtu mambo yamenyoka mazuri safi, ukimtazama tu kila wakati unamuona kama yuko haraka, yani uso wake wanasema yupo katika mishemishe, yani mambo yake yamekaa vizuri. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa wujuhun yawmaidhin basira, kuna nyuso za wanadamu siku hiyo ya Kiyama. Wa wujuhun, kuna baadhi ya nyuso za wanadamu siku hiyo basira, zitakuwa zimejikunja, zitakuwa zimejikunja. Wujuhul kuffar, zitakuwa zimejikunja. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, ya Rasulullah, kaifa yamshuna fi nnari ala wujuhihim, watu wa motoni tunaambiwa watakuwa wanatembelea nyuso zao. Qal, Mtume akawajibu, alladhi amshahum ala aqdamihim qadirun an yumshiyahum ala wujuhihim, yule Mungu ambaye aliyewapa uwezo wa kutembelea miguu duniani ndiyo huyo huyo atakayekuwa na uwezo Kuwalazimisha hao wanadamu kutembelea nyuso, kwa sababu siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu tutafufuliwa siku ya Kiyama tunatembelea nyuso hizi, ndio itakayokuwa miguu, na miguu iko juu. Unakwenda kusimama mbele ya mahakama, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kuulizwa. Kuna watu watatembea wanasota kwa kutumia makalio, kuna wengine watakuwa wanatembea kwa kutumia mikono, wengine wanatembea yamshuna ala mukibbina ala wujuhim, watakuwa wameinamisha uso hivi na miguu iko juu, anatembea. Siku ya Kiyama ni siku ambayo ni nzito, unakwenda kusimama mbele ya mahakama ya Allah. Hakuna wakili, hakuna wazee wa baraza, hakuna washauri wa hakimu, ni Allah. Ndio maana siku ya Kiyama Allah atatoa ulingano, limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni wa nani? Mara tatu halitopatikana jibu, hatotokea mfalme yoyote wa dunia, kiongozi yoyote wa dunia, mtawala yoyote wa dunia, wa mwanzo wa dunia, katikati ya dunia na mwisho wa dunia, atakayesema mimi leo ndio. Hapana. Wafalme wote, wababe wote, watawala wote, maraisi wote, sijui walikuwa na wapambe, sijui walikuwa na majasusi, sijui walikuwa na watu gani, watu wote, wujuhun yaumaidhin basira. Allah anasema kuna baadhi ya watu siku hiyo ya Kiyama nyuso zao zitakuwa ni kasifa abisa, manake zitakuwa ni nyeusi sana, zitakuwa kama zimepakawa pakawa rangi nyeusi. Allah asema tadhunnu, wataamini hao wenye nyuso nyeusi siku hiyo, an yuf'ala biha faqira, kwamba huenda an yuf'ala tuqin wa ta'lamu wal faqira, qala Qatada, yani wataamini kwamba siku hiyo watafanyiwa mambo mabaya. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, wanaamini kwamba siku hiyo wataadhibiwa. Maana yake ni kwamba wanajua kwamba hapa leo si salama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, sivyo mwanadamu, ewe mwanadamu unakokwenda sivyo. Kalla harfun rad'in wa zajrin, ay ba'idun an yu'mina al-kafir bi yawm al-qiyama, ni vigumu sana kafiri kuamini siku ya Kiyama, ni vigumu. Ndio maana wanasema, yani mtu akifa wanasema nenda kapumzike salama, kapumzike salama. Kaburini kuna mapumziko, kuna mapumziko kwa mtu ambaye aliyejenga mazingira ya kupumzika hapa duniani, lakini kaburini ni pahala pazito sana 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 sana. Wallahi ndugu zetu waliolazwa hapa kwenye makaburi ya Mwenye Mkuu, kama wangelikuwa sasa hivi tukasikia sauti zao hapo makaburini, wallahi wengine tungezimia na wengine sukari ingepanda. Kuna vilio vingi sana hapa kaburini, sana sana sana, kwenye makaburi yote duniani. Kuna watu tangu wamezikwa mpaka leo wanapata kichapo tu, wanapata kichapo tu mpaka leo, na ni kulia tu. Kuna wengine wamezikwa bado ni vijana, leo wamekuwa watu wazima na nywele zote zimejaa mvi. Wale jirani ambao wamezikwa nao jirani ni watu wema, wanapata kero, lakini kero yenyewe inakuwa inaepukika kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa mapumziko. Kuna watu tangu wamezikwa mpaka leo wanakula neema tu. Watanzania wanasema wanakula bata. Sijui kwa nini hawakusema wanakula kuku, kwa nini bata? I don't know. Ukienda hapo kwenye fasihi, kwenye literature ndio atakwambia why bata. Kwa nini hawakusema wanakula kuku, mbuzi, wamesema anakula bata. Sawa. Sasa hiyo ni siku hiyo ya Kiyama. Allah anasema kalla, sivyo mwanadamu, hayo unayoyafanya sivyo. Kalla vile vile bimaana haqqan, maanahu haqqan. Idha balaghati taraqiya, siku roho ya mwanadamu inapotoka, itakapofika sawasawa na mishipa ya bega. Idha balaghati taraqiya, mishipa ya mwanadamu, roho itakapokuwa inatoka. Sasa roho inatoka, salimna ya Rabbi, salimna ya Rabbi, Allahumma hawwina alaina sakaratul maut, Allah atufanyie wepesi wa sakaratul maut. Roho inapokuwa inatoka, ndugu zangu, inapokuwa inatoka, Allah anasema waqila, wataambiwa man raq, ni nani anayeweza kumtibu leo apone na kutoka roho? Nani? Tatoka tangazo man raq, ni nani ambaye anaweza akamponesha mtu?
Siku moja anazikwa mtu kwenye mji mmoja, walinipigia simu kutaka kujua hukumu. Yule bwana ni Muislamu, amezikwa, ameelekezwa kibla. Wale walioko kule ndani ya kaburi wanamuona maiti anaelekea, anakipa mgongo kibla, anageuka mwenyewe. Wakamgeuza kumwelekeza kibla, yule maiti anageuka mwenyewe, wakamgeuza maiti mwisho wakasimama watatu walikuwa mle kaburini, wakaondoa lile shuka. Watu wakawashangaa, akamwambia mmemaliza kuzika? Akamwambia hapana, maiti anageuka. Sasa yule shekhe ambaye alikuwa anasimamia yale mazishi kabidi asogee karibu na kaburi, na watu wote kabidi wasogee pale. Akamwambia jamani, mkisogea sana kaburi litavunjika, litabomoka ile. Shekhe akamwambia hebu mgeuzeni na mimi nione. Akageuzwa, wakamwacha, wakamwona yule maiti anageuka mwenyewe, anakipa mgongo kibla. Shekhe akamwambia mgeuzeni huku nyuma, tunaomba mawe. Yakaletwa mawe yakawekwa huku, yule maiti akawa anageuka mwenyewe kibla, anakipa mgongo. Shekhe akasema msikeni kama jinsi alivyo, akazikwa. Sasa na mimi niliulizwa ile swali nikamwambia Allahu aalam, mimi sijui, labda mzikeni jinsi alivyo, lakini kwa nini anakikataa kibla? Kalla idha balaghat taraqiya wa qila man raq. Ni kweli mwanadamu, idha balaghat taraqiya, yani idha balaghat ruhu taraqiya, itakapokuwa roho imefika katika mishipa hii hapa karibu na mishipa ya mabegani, waqila, ataambiwa mwanadamu man raq, nani anaweza kumtibu huyu? Nani anaweza kumtibu? Wadhanna annahu alfiraq, pale ndipo mwanadamu atajua kwamba sasa anakufa. Pale kuna wengine wanapewa taufik, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuna wengine utamwona anatoa macho anawaangalia tu namna hii, mwingine anapiga kelele, mwingine ananyanyuka. Mtu ambaye anakufa na miaka karibuni 70, wanaye wanashuhudia baba hajawahi kusali, na Ramadhani alikuwa anakula mchana. Wakati roho inatoka wamekaa kitandani, wanakamata mzee anaruka, anapiga kelele mpaka roho inatoka, ametoka kinyesi cha rangi ya kijani, lakini hakina harufu. Sasa ndugu zangu, Qur'ani inapoyasema haya watu huwa hayaamini, lakini ni yule sasa, wadhanna annahu alfiraq, yule bana anayetoka roho ataamini kwamba sasa ndiyo ninakufa. Waltafati saqu bisaq, miguu itaanza kubanana yenyewe kwenye, ndipo pale unapomwona mguu, kuna wengine inakaza mikono. Sasa ndio maana wakati mwingine mtu baada ya kufa, wale waoshaji kwanza huwa wanajitahidi kumnyosha kwanza, maana kuna wengine wanakufa wamejikunja, ni mbabaiko, roho inavyokuwa inatoka, kwa sababu kila mtu anatolewa roho kulingana na matendo yake. Lakini kuna wengine roho, watu wema, roho inatolewa kama vile, yani kama vile unyoya ama unywele unaotoa kwenye mafuta au kwenye maji taratibu, lakini bado uchungu wa kutoka roho upo. Rasulullah wakati anakufa sallallahu alaihi wasallam, siku yake roho inatoka, anamwambia ya Jibril, hakadha ummati. Jibril, haya maumivu ninayosikia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu na umati wangu nao utakuwa hivi hivi. Akaambia wa ashaddu min dhalik, wao ni zaidi kuliko hivi. Hapo ndio Rasulullah yani amehurumiwa, yani ameachwa, roho yake haikutoka kwa maumivu, lakini alihisi sawa, alihisi. Sasa wakati mtume anawauliza masahaba walikuwa pale, ndio akanasema ummati, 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 maskini umati wangu. Maana yake ni kwamba kama mimi ni hali hii. Haya, waltafati saqu bisaq, miguu itapandana kwa sababu ya ule uchungu wa kutoka roho. Si kama vile hata mtu wakati mwingine mtu anapopigwa sindano, unajua kuna baadhi ya watu wazima ni waoga kwa sindano, eh? Mpaka manesi utasikia baba pole, basi dada, mama pole pole. Yani unamkuta mtu mzima Utadhani anakufa, ukiangalia kumbe amekabwa na manesi na madokta. Kuna mtu mwingine kidonge, kumeza kidonge, bismillah bismillah bismillah, akila chochote haleti bismillah, lakini kumeza datu bismillah, alhamdulillah alhamdulillah, bismillah alhamdulillah, kidonge tu hicho ni kidonge tu ili apone. Sasa je, roho inatoka? Na alikuwa mtu hana swala, alikuwa hafungi, alikuwa ni ana mambo mabaya, amefanya uovu, amefanya dhulma, amechukua mali za watu, ameua watu, amekaba watu, kaiba koki za msikitini, tumemuona hatukumuona, kafanya vurugu, kasaliti watu, amewaasi wazazi wawili, baba na mama wamemfia vibaya, amekula mali ya watu, amedhulumu haki za watu, amefanya uovu kuwafanyia watu mambo mabaya. Mtu anadhulumu mali ya mtu, anaambiwa bwana nilipe haki yangu, ambia wewe unidai mimi, mwanadamu wewe. Sasa Allah anasema waltafati saqu bisaq, siku hiyo miguu itakuwa inabanana yenyewe kwa yenyewe. Wadhanna annahu alfiraq, Qurtubi anasema aiqana alinsan, atathibitisha hapo mwanadamu annahu alfiraq, kwamba firaqu dunya wal ahl wal mal wal walad, atajua kwamba sasa hapa duniani naondoka, mke wangu, wake zangu nawaacha, mali zangu, biashara zangu, makampuni yangu, mafremu yangu, maduka yangu nayaacha, wanangu na waacha. Wadhalika hina ayana almalaika, ni pale atakapoona malaika kwamba sasa wapo wamesimama pale. Ndipo pale mtu roho inapotoka, wakati mwingine unamuona anageuka upande huu, anageuka upande huu, anageuka upande huu. Akitazama upande huu kuna malaika, akitazama upande huu kuna malaika, akitazama upande huu kuna, ni viumbe ambao hajapata kuwaona tangu amezaliwa na kuishi. Ndipo pale unamuona mtu anaanza kubabaika, hatimaye roho inakuwa inatoka. Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Ila rabbika yaumaidhin almasaq, kwa Mola wako siku hiyo ndiyo kuna marejeo, ndiyo kuna marejeo. Fala saddaqa, hajawahi kumwamini Allah na mtume wake, na hajawahi kuiamini Quran na mafundisho yake. Wala salla, wala hajawahi kusali, hajawahi kusali. Huyu Muislamu hajawahi kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuiamini Quran, kumwamini Rasulullah hata siku moja. Wala salla, wala hajawahi kusali. Ndugu zangu, kuna watu kwa mara ya kwanza majeneza yao yanaleta msikitini leo. Mwanamke, mwanamume hajawahi kusali, aliendekeza ushosti wake, aliendekeza mambo yake ya ajabu, music, aliendekeza biashara, aliendekeza ofisi zake, kazi zake, hajawahi kusali kabisa. Mtu anapitwa na swala, anaangalia mpira, anapitwa na swala, yupo kwenye mkutano, anapitwa na swala, yuko ofisini, anapitwa na swala, yupo dukani, anapitwa na swala, yupo gengeni, anapitwa na swala, yupo kwenye sijui kwenye wapi. Fala saddaqa wala salla. Sasa Allah anasema walakin, lakini huyu bana, sababu ya kuadhibiwa nini? Kadhaba watawalla, aliyapinga maneno mafundisho ya Allah, watawalla, na akayapuuza. Sawa. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha anarudi kwenye familia yake, kwa wenzake, yatakabbar, yatamatta. Sababu ya kushuka aya hii ni kwamba Abu Jahal alikwenda kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja vurugu. Akamfanyia vurugu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtukana, akamfanyia mambo aliyomfanyia, akawa anarudi yatamatta, anaringa, anatembea kwa mikogo, ambia mmemwona jamaa yenu yule anajifanya mtume, nishamvuruga huko. Fala saddaqa wala salla. Qala al-Qurtubi lam yusaddiq Abu Jahl wa lam yusalli, wa qila yarji'u hadha ila al-insan fi awwal sura wa huwa ismu jins, kwamba huyu Abu Jahl hajawahi kusali wala hajawahi kumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini Imam Qurtubi akasema fala saddaqa wala salla yarji'u hadha ila al-insan fi awwal sura. Aya hii inarejea mwanzoni. Allah anasema la uqsim biyawmi al-qiyama wala uqsim binafsi lawama ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Sawa.
Allah subhanahu wa ta'ala asema ayahsabu al-insan an la najma idhama. Sasa huyu al-insan ni ismu jins, kwamba ni mtu ambaye huyu mwanadamu ndiye ambaye atakayeadhibiwa siku ya Kiyama. Allah anasema aula laka fa aula, ole wako wewe. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako wewe mwanadamu. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani, anaamini ataachwa bure tu, ataachwa bure tu, suda, balash, kama yakulu al-arab, yani balash, yani kama yani mtu aachwe tu. Ayahsabu al-insan, hivi anadhani huyu mwanadamu an yutraka suda, kwamba ataachwa bure tu. Qala al-Qurtubi ayahsabu al-insan yadhunnu ibnu adam, yani anadhani huyu mwanadamu an yutraka suda, an yukhalla muhmalan, yani aachwe, fala yu'mar wala yunha, kwamba asiamrishwe chochote wala asikatazwe chochote. Hivi mwanadamu hajawahi kusali, Muislamu hataki kusali na wala hajawahi kusali, na ukimwambia habari za swala anakunyanyapaa. Sawa bana, watu wengine bana, inapofika kazi tufanye kazi bana, kila wakati swala, kusali, kusali, jamani, kusali, kusali. Sasa Allah anasema ayahsabu al-insan ayadhunnu ibnu adam, hakadha yakulu al-Qurtubi, hivi anadhania huyu mwanadamu an yutraka suda. Waqila ayahsabu an yutraka fi qabrihi kadhalika abadan la yub'ath, hivi anadhania huyu mwanadamu ataachwa kaburini tu kwamba hatafufuliwa? Hapana, haiwezekani. Sasa anasema alam yaku nutfatan min maniyin yumna, huyu mwanadamu sameumbwa kutokana na tone la manii yanayotoka huyu mwanadamu. Baada ya kutoka hapo, thumma kana alaqa, kisha akawa ni damu baada ya kuwa ni tone la damu. Fakhalaqa faqaddara, Allah akamkadiria kwamba atakuwa vipi. Fasawahu taswiya wa addalahu ta'dilan, Allah akamuumba sawa sawa, mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, mweupe, mweusi, macho makubwa, macho madogo, sawa. Mwenyezi Mungu amemuumba namna hii. Allah anasema fajaala minhu, kisha Mwenyezi Mungu amemuumba kutokana na huyu insan, kutokana na haya hili tone la manii, azaujaini, Allah amemuumba katika mbea mbili, adhakar wal untha. Kuna wengine anaumbwa kwamba huyu atakuwa mwanamume, huyu atakuwa mwanamke, huyu atakuwa mwanamume, huyu atakuwa mwanamke, huyu atakuwa mwanamume, huyu atakuwa mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alaisa dhalika biqadirin, si ndio Mungu huyo huyo? Qurtubi akasema alaisa alladhi qaddara ala khalqi hadhihi nasama min qatrati min ma, si ndio huyu huyu Mungu ambaye aliyemuumba huyu mwanadamu kutokana na tone la manii. Biqadirin, ndio Mungu mwenyewe mwenye uwezo, ala an yuhyiya almauta, si ndio ambaye mwenye uwezo wa kuwahuisha watu ambao waliokwisha kufa. Allah ndio mwenye uwezo wa kuwahuisha watu ambao wamekwisha kufa. Yani hili watu hawaliamini, hili hawaliamini. Lakini chukua mfano, kuna baadhi ya viongozi duniani wakati mwingine hata vifo vyao vinacheleweshwa kutangazwa, wanaonekana bado wapo hai, lakini kutokana na mitambo na taaluma ya kisasa anakuwa ICU, akitazamwa anaonekana kama anahema, yupo hai, lakini kisha kufa. Huyu aliyemuumba huyu mwanadamu anashindwa nini kumrejesha mwanadamu baada ya kuwa amesha kufa? Haya mwanadamu hayaamini, asubiri hiyo siku ya Kiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, siku ambayo siku hiyo kila mtu atamkimbia ndugu yake. Chukua mfano watu watakavyokimbizana, la qaddara Allah, tumuombe Mwenyezi Mungu salama, inatokea mlipuko wa transformer alafu watazame angalia wanadamu watakavyokuwa humu ndani, itakuwa hatari. Mnakumbuka miezi mitatu nadhani miezi minne iliyopita ilitokea earthquake hapa Dar es Salaam, mnakumbuka? Kuna watu wametoka bila viatu majumbani. Mimi nakumbuka nimekaa pale nyumbani nje uwani, yani unajiona kama unacheza singeli namna hii.
Ardhi kama singeli, unacheza singeli namna hiyo, ni ardhi inatikisika. Sawa, watu unasikia huko nje, watu wanakimbia, lakini kuna watu wameshuka na bukta. Mtu baadhi ya majumba Kariakoo, mtu anashuka na bukta, mtu mzima na hajavaa viatu. Vipi? Kwani vipi? Kuna nini? Haelewi. Sasa siku moja transformer iliwahi kupasuka hapa Kariakoo, Mkunguni nadhani na Livingstone, iliwahi kupasuka. Basi katika kule kukimbia kila mtu nafsi nafsi, basi walikwenda wanamume wawili wakaenda wakakumbatiana namna hii, kila mmoja anamkumbatia mwenzake namna hii. Watu wanakimbia, huyu kasepa, huyu kasepa, huyu kalala mbele, hawana habari kabisa. Basi baadaye ndio wanasema, wewe mbona umenikumbatia na wewe mbona umenikumbatia, sio vizuri hivyo. Baada ya kuwa sasa hiyo ni transformer. Sasa yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Baba atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia baba, mama atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia mama, mke anamkimbia mume, mume anamkimbia mke. Kila siku hiyo, kila mtu siku hiyo anakuwa na yake. Ni siku ambayo itakuwa ni nzito sana, lakini mtu hayaamini haya, asubiri afe ndipo atapokwenda kudefine. Na wakati roho inapotoka huwezi kusema yale mlikuwa mkiniambia msikitini nayaona nimekoma. Huwezi kusema kwa sababu unakuwa kuna button fulani ishazimwa pale fap, afu unabakia unaangalia tu namna hii. Kwa hiyo unakuwa unachukua kisago pale pale. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama, Allah atupe afya njema. Leo tumeimaliza Suratul Qiyama, kwa uwezo wa Allah kesho tutaianza Suratul Insan, sura inayomuelezea mwanadamu, yani mtu.
Na imekuwa kuwaje sura hii? Tutapata vile vile kuna ahkam, kuna hukumu za kifiki tutazikuta humu. Tutakwenda kuingia kwenye mambo ya nadhiri. Ni sura ambayo tutasoma habari za nadhiri, manake tutasoma nadhiri ni nini na kitu gani unachotakiwa utolee nadhiri, nadhiri gani ambayo ni sahihi na nadhiri gani ambayo sio sahihi. Lakini kesho inshallah tutaianza Surat Al-Insan, sura ambayo ina aya 31. Ni hapo kesho Allah atakapotupa na kutuamsha salama kwa uwezo wake. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi katika nchi yetu na aondoe maradhi duniani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuna ndugu zetu wenzetu wapo mahospitali wanaumwa muda mrefu na dawa zimeshindikana, aliyebakia ni Allah. Tunamwomba Allah kwa rehema zake kama alivyomponya Mtume Ayuba alayhi salam, Allah awape afya njema waweze kutoka katika mahospitali, na wengine ni wagonjwa majumbani waweze kutoka ya Rabbi kwenda kutafuta riziki zao, na wengine wanaumwa lakini wanalazimika watoke kwa sababu lazima waende wakapate riziki zao. Kuna baadhi ya mashekhe ambao ni wagonjwa wapo majumbani, Allah awape afya njema. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa uwezo wake na ufalme wake, Allah afanye wepesi wa kazi. Kazi zimekuwa ngumu ya Rabbi, joto limekuwa kali, jua limekuwa kali. Tunakuomba Allah kwa rehema zako tufungulie, utusamehe na madhambi yetu. Ni watu wa madhambi, Allah utusamehe, Allah utusamehe, Allah utusamehe. Kuna wazazi wetu, kuna mashekhe wetu wametangulia akhera, Allah uwaondolee adhabu za kaburi na uwaweke salama katika neema zako ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi radiyallahu anhum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.